Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbuzi cha Azam, hali kadhalika msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii ukiwa Dar es Salaam 98.1, lakini Arusha 101.9 na Mwanza 105.3. Nikukaribishe katika mapambazuko, siku nyingine nzuri ambao Mwenyezi Mungu ametupa kibali, ametupa nafasi kwa ajili ya kuweza kukujulisha mengi zaidi mazuri ambayo unapaswa kuyafahamu, hasa katika kupata ujumbe wa neno la Mungu, maombi na maombezi, kama ilivyo ada kila siku kutoka kwake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo, na kwa kuanza basi mtazamaji pamoja na msikilizaji, nimlete kwako mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa leo.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni mapambazuko, mtazamaji Wapo TV na msikilizaji wangu Wapo Radio FM Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Ni wakati wa mapambazuko. Tumekutana tena siku ya leo ili kabla ya mambo mengine yote tutafakari ujumbe wa leo kwa ajili ya lishe ya asubuhi ya rohoni. Tutaongozwa leo na ujumbe unaopatikana katika Wakorintho wa pili sura ya 13 na mstari wa 14, na nukuu: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu mkae nasi sote, au kae nanyi nyote. Mwisho wa kunukuu. Haya maandiko niliyosoma si mageni kwa wengi wetu, kwa sababu sehemu zetu kubwa za kimakusanyiko hii ni sala ambayo imekaririwa na huwa tunaisema kwa nyakati mbalimbali, lakini sasa unakuja ukiwa ni ujumbe kamili wa uchambuzi katika maneno haya niliyosoma. Hapa tunakutana na Utatu Mtakatifu ukishirikiana kwa pamoja katika tamko la baraka la mwandishi wa waraka huu ambaye ni Mtume Paulo. Anataja kila nafsi katika nafsi tatu za Mungu zimetajwa hapa, kila nafsi na wajibu wake, kila nafsi wakati wa awamu yake ya utawala duniani ilikuwa na awamu yake, na kila nafsi imebeba maono ya utawala kwa binadamu. Tumesema na kusoma nafsi ya Yesu Kristo akiwa ni mwana ametajwa hapa kwa uwakilishi wa neema. Yesu ni nafsi ya Mungu iliyobeba neema. Neema tafsiri yake hasa ni kustahili pasipo stahili. Unastahilishwa vile ambavyo hukustahili, unapewa vile ambavyo hukustahili kupewa, unakubaliwa wakati ambapo hukustahili kukubaliwa, unabarikiwa mahali ambapo hukustahili kubarikiwa. Yesu wakati wa utawala wake duniani, pamoja na kazi ya ukombozi aliyofanya msalabani, lakini ametafsiriwa kwamba amekuja na neema. Yesu ni Bwana wa neema. Kupitia Yesu Kristo wote waliolaaniwa, waliotelekezwa, ambao wanaishi katika hali ya kutokukubalika au kutambulika, ukikutana na Yesu Kristo kibinafsi, wanapokea neema. Hii neema ya Yesu Kristo inaokoa, inabadilisha historia ya mtu aliyokuwa nayo, inabadilika. Ndiyo maana katika Korinto wa pili sura ya 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Ni kwa sababu ya neema. Kuwa ndani ya Kristo ni neema, na kuwa ndani ya Kristo ukapata badiliko la kihistoria na badiliko la kitabia ni neema ya Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo neema hiyo Yesu Kristo iko juu yako. Asubuhi ya leo neema ya Yesu Kristo iko juu yako. Hivi napotamka hivi, nakutamkia neema ya Yesu Kristo iko juu yako. Kwa hiyo hii ni nafsi katika nafsi tatu imetajwa katika huu mstari wa Wakorinto wa pili 13 mstari wa 14. Alafu anasema na upendo wa Mungu au upendo la Mungu. Sasa hapa Biblia ya Agano Jipya inapotaja Mungu ina maana ya Baba. Nafsi ya Mungu Baba inaitwa Mungu. Nasema na pendo la Mungu. Kuna neema ya Yesu Kristo ambayo nimeelezea inafanya kazi gani. Neema ya Yesu Kristo ndiyo inayookoa, ndiyo inayotuhesabia haki bure, neema. Lakini pendo la Mungu hapa tunaletwa kwa Baba, kwamba kama si pendo la Baba tusingepata hata hiyo neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Pendo la Baba lina nafasi ya juu, japokuwa lina maana iliyo sawa na nafsi zingine, lakini kilichotangulia kabla ya neema ni pendo la Mungu. Kwenye Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda ulimwengu wakati umepotea, kila mtu amepotea, lakini anasema akamtoa mwanawe pekee, ili kila atakayemwamini, atakayempokea, atakayemkubali asipotee. Maana yake neema ya mwana ndiyo ambayo ni tunda la upendo wa Baba. Katika upendo wa Baba ndio tukapata neema ya mwana iliyokuja kwetu. Sasa kuna neno la tatu linaitwa ushirika wa Roho Mtakatifu. Ushirika wa Roho Mtakatifu. Huu ushirika wa Roho Mtakatifu ni nini? Kwanza tunapata nafsi ya tatu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Lakini yenyewe nafsi kama nafsi inasimamia ushirika. Ushirika hapa, huu ni uhusiano wa karibu wa kirafiki kati ya mtu na mtu au kati ya mtu na watu walio karibu sana. Na neno hili linakuja kwa maana ya kiroho kwamba Mungu kwa kuwa aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye aliyekuja na neema. Hawakuishia tu kwenye neema. Lengo na kusudi ilikuwa ni kurejesha, kurudisha ushirika uliovunjika kati yetu sisi na Mungu katika anguko la kwanza, bustani ya Edeni. Ushirika huu kabla ya anguko, binadamu wa kwanza alikuwa anatembea na Mungu, anazungumza na Mungu, anafurahia uumbaji wa Mungu, na Mungu anafurahia utumishi wa binadamu, jinsi alivyokuwa amewaita viumbe wote, vitu vyote majina, na kila jina alichotamka likawa ndio jina hilo. Ule ushirika na Mungu ulivunjika baada ya uasi kushika nafasi katika nafsi ya binadamu wa kwanza. Kwa hiyo kutoka wakati huo binadamu akawa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi. Neema imekuja kufuta dhambi, na dhambi ikisha kufutwa ikaondolewa, kinachofuatia ni kurejeshwa kwa ushirika na Mungu. Sasa anayesimamia katika nafsi tatu za Mungu hili jukumu la kurejesha na kusimamia ushirika ni Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu Kristo alimtuma Roho Mtakatifu kuja Kufanya makao ndani ya kila anayemwamini Yesu Kristo akapokea neema ya wokovu wa Yesu Kristo baada ya kusikia upendo wa Mungu unaohubiri Injili ya wokovu wa neema wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuunganisha upya. Ushirika ni kama uzi uliokuwa umekatika, sasa unaungwa tena. Ni uhusiano, ushirika ni uhusiano wa karibu wa kirafiki baina ya watu au baina ya nafsi na nafsi. Kwa sababu ya dhambi tulikuwa mbali na Mungu, lakini mtu anapokubali Yesu Kristo na kumpokea katika maisha yake, Roho Mtakatifu anarejesha ushirika. Sasa sio kwamba Roho Mtakatifu anarejesha ushirika peke yake, lakini anafanya kazi ya kulinda huo ushirika uendelee kuwepo. Na naposema ushirika kuendelea kuwepo, turudi kwenye urafiki tu wa kawaida. Si mfano mzuri kuzungumzia na kama tafsiri, lakini ni kielezo kinachoeleweka sana kwamba wachumba wanapochumbiana, kitu kinachofanya waendelee na uchumba ni urafiki wa karibu ambao wanakuwa wameuanzisha baina yao. Na huu urafiki wa karibu unakula muda wao, watakutana, wataongea, watafanya mambo wa mipango, kila kitu wanawasiliana. Na kwa mitandao ya siku hizi hazipiti dakika 10, amelike, ameshare, amepost, yaani ni mawasiliano ya moto moto. Na si wakati wote huu urafiki wa karibu unakuwa ni mteremko. Kuna wakati hawa wachumba wanatofautiana, wanakosana kimawazo, na wengine nafikia mahali pa kusema hivi nimepatia kweli huyu, kweli anafaa huyu kuwa mwenza katika ndoa kabisa, katika uchumba huu. Lakini kama ni upendo wa kweli ndio umewaunganisha, watajitahidi kudumisha ushirika ule, urafiki wa karibu wataulinda, bali na kwamba wanaweza kuwa wametofautiana, bali na kwamba wanaweza kawa kila mtu ana mtazamo tofauti katika jambo fulani, lakini kwa sababu upendo ndio uliowaunganisha, wanaudumisha upendo huo kwa kudumisha ushirika baina yao, na ushirika baina yao ni urafiki wa karibu. Vivyo hivyo na uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ametumwa aje kufanya makao ndani yetu, ajae ndani ya roho zetu, ili audumishe ushirika wetu pamoja na Mungu. Na niseme hivi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wao ni Mungu mmoja. Kila nafsi ina akili, ina hisia, ina utashi, lakini wanafanya pamoja nia moja na wanakuwa na mtazamo mmoja, hawatofautiani, hawapishani, na wakati wote hawatofautiani wala hawapishani, hata kama kila nafsi inaonekana iko tofauti katika eneo fulani. Utakuta kila eneo lina fiti kwa eneo jingine, kila eneo lina fiti kwa eneo jingine.
Mpendwa mtazamaji wa Wapo TV na wewe unasikia kupitia Wapo Radio, asubuhi ya leo neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na sisi sote. Niombe kwa ajili yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu, kwa ajili ya msikilizaji wangu. Umesema na sisi kwa kutukumbusha wajibu mkubwa uliokuwa nao, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Neema na upendo na ushirika siku ya leo viwe nasi sote katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji Wapo TV na msikilizaji wangu Wapo Radio FM, kwa leo ninakubariki. Tukutane kesho tena wakati wa mapambazuko.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Hapana shaka mtazamaji wa Wapo TV katika kisimbusi cha Azam Other Channel, pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii ukiwa Dar es Salaam, Pwani, Zanzibar, Tanga, Arusha pamoja na Mwanza, umebarikiwa na ujumbe mzuri wa neno la Mungu ambao umetoka kwetu na mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Mengi zaidi ameyazungumza katika ujumbe wake, lakini akigusia zaidi neema ya Kristo ambayo imetupa sisi kutuongoza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, pamoja na yale yote ambayo tunakabiliana nayo hapa duniani, lakini neema ya Kristo ambayo imeachiliwa kwetu imekuwa msaada, ni kama upendeleo ambao tumepewa sisi ili tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapana shaka kuna mengi zaidi ambayo unakwenda kuyapokea na kushiriki pamoja nasi katika ibada pamoja na matukio mbalimbali kutoka BCIC Mbezi Beach, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu na ikiwa umeokoka, umempokea Yesu Kristo kwa Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukawasiliana na watumishi wa Mungu kutoka BCIC Mbezi Beach kupitia nambari ya 0710 12 6688, 0710 12 6688 na 0758 75 11 11, 0758 75 11 11. Kwa niaba yake mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ambaye amekuletea ujumbe wa neno la Mungu, hali kadhalika maombi kwa ajili yako. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo. Endelea kuwa nasi katika Wapo TV, lakini vile vile Wapo Radio FM Nuru ya Jamii. Hapo baadaye utaungana naye Esther Nurben katika kipindi cha habari na matukio Pata Pata. Salia nasi.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.